Taarifa ambayo imeweza kutufikia hivi sasa Best TV ni kwamba wachezaji wawili wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa mchezaji hatari kweli kweli, mshambuliaji andamizi katika klabu ya Yanga, ataukosa mchezo wa fainali ambao utapigwa siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa 2023 siku ya Ijumaa tatu. Hakika Fiston Kalala Mayele ataweza kukosa mchezo huo kwa sababu anakwenda kutumikia timu yake taifa. Watu wengi wameweza kubeza ni kwa nini Fiston Kalala Mayele anakwenda katika timu ya taifa wakati anacheza dakika za mwisho kweli kweli, kwa nini asiweze kumalizia fainali ya FA ndio akaweza kuondoka? Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni Stephane Aziz Ki, na yeye ameelekea nyumbani kwao Burkina Faso kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa, bila kumsahau Jesus Moloko. Huyu aliweza kupata kadi nyekundu katika mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania, mchezo dhidi ya Mbeya City, hivyo ataweza kukosa mchezo wa fainali kutokana na wachezaji hawa watatu muhimu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa fainali. Unaona kabisa Yanga kuweza kuibuka na ushindi au la? Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuondoka kwenda kucheza michuano ya kimataifa katika timu yake ya taifa akaachana na Yanga. Andika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Lakini ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.